Yangu Kipotoshi hapa leo ameua kinoma noma. Kama utakuwa ulikuwa unatazama show au umesikia sikia, basi utaambiwa kwamba leo makubwa yametokea kutokea kwake. Bwana, kwanza idea ya leo ilikuwa ni ya kwako au kuna mtu ambaye sasa alisema bwana, ukiishi na hii idea leo lazima tutoke kimasomaso?
Ah, ni ya kwangu. Nilikuwa nimeandika mwenyewe.
Umeua sana kizazi sana.
Asante sana mzee baba. Yes.
Nilipiga story na Mwaisa akaniambia kwamba bwana, kuna mtu anaitwa Kipotoshi, msikilize vizuri, ana kitu. Wewe unahisi kwa nini amekutaja wewe na si wengine?
Ah, sijajua ila pengine ni kwa sababu ni mtu ambaye pia niko naye karibu sana. Anahudhuria show zetu nyingi za Watu Baki, kwa hiyo anaona kile ambacho tunakifanya kila siku. Yes.
Mbeya ni nyumbani au umekuja kikazi?
Ah, nyumbani kabisa mimi homeboy. Au nikuoneshe. Si umeona?
Uhakika.
Yeah, ni nyumbani kabisa. Niko nakaa Isanga.
Mbeya boy ndio shati ambavyo inasomeka.
Yeah.
Lakini show ngapi za comedy mpaka sasa hivi umekwisha kuhudhuria ukiachana na hii ya Mbeya?
Kufanya ni nyingi sana. Mimi nimeanza kufanya tokea 2019 mwezi wa 9. Mwezi wa 8. Yes, ni nyingi mno tokea huo mwaka mpaka sasa hivi ni nyingi. 2019 mwezi wa 8. Hapo katikati tulipozi kidogo, mambo ya corona akatokeaga yale, lakini hivyo, lakini ni nyingi mno, kwa na experience kubwa sana na nimezunguka mikoa mingi kufanya hizi show.
Mtu gani ambaye alikuinspire wewe kuingia kwenye hii career ya comedy?
Asilimia kubwa ni MC Pilipili nice.
MC Pilipili.
Yes, yeah, ndo mtu ambaye nilikuwa namwangalia sana wakati niko Mbeya kipindi hicho na baadhi ya wachekeshaji kutoka Cheka Tu kipindi hicho.
Umewahi labda kupata nafasi ya kukutana na MC Pilipili?
Ya, sana ni faza yetu yule. Ni king, tunakutana naye, tunawasiliana, anatupa ushauri mambo mengi sana. Na alinipa support sana kwenye special yangu ambayo nilifanya, alikuwepo, alipost, alipambania. Namshukuru sana MC Pilipili, ni mtu ambaye yuko wazi, anatusaidia vijana.
Na unatamani labda kufanya kazi na nani kwenye hii career ya comedy mpaka sasa?
Sasa unajua sisi sio kama wasanii kwamba unatamani ufanye naye collab.
Kuna saizi wasanii wengi naona wa comedy wana ile wanafanya collaboration. Kwa mfano nimeona Mboneke anafanya na Mkazi na chemistry yao imeendana sana na vitu kama hivyo.
Sema mimi siigizi sana kama wanavyofanya kina Mkazi, kina Mboneke, kina nani. Yes, mimi naongea ongea sana, unaona kama ninavyoongeaga Dula vile, sometime ndo comedy zangu hizo, lakini mimi nategemea sana stand up kwa asilimia kubwa. Nitakuja huko, kwa hiyo nitafanya. Sometime nafanyaga na kina Steve Mweusi, Dogo Sele, Ndaro, Eliudi, tuko na hivi karibu sana hivyo.
Ile idea ya Steve Mweusi ile ngoma yake ile vipi?
Hapana, mimi mwenyewe nishangaa tu imetoka kwa sababu nilikuwa naongea naye. Mimi niliona tu kwa sababu nilikutana naye lini sijui nimesahau, akaniambia ngoma yangu umeiona. Sasa mimi nikajua pengine yeye kaichukua TikTok, kumbe ni ya kwake yeye mwenyewe. Lakini kashangaa nalia tu ya Steve. Kwa kitu kizuri naona kimeenda sana hata mwenyewe. Sijamuuliza idea ilitoka wapi, yeye anasema mimi naimba sometime, unajua hakuna Mtanzania mwenye kipaji kimoja, biashara ni nyingi. Unaweza ukawa unatangaza hapo, unacheza mpira, unasoma hivi, unafanya hivi, na Steve ndio hicho alichokuwa nakisema. Nitamuuliza idea ilitoa wapi. Na kutangaza. Utangazaji. Mimi nimesoma journalism.
Okay. Chuo gani ulipiga?
Kwa hiyo hapa hapa Mbeya nanili kilikuwa kinaitwa Tai hicho chuo. Na ya nilisoma hapo Tai, nikaenda kufanya field Bombe FM. Nilifanya hapo mpaka naondoka huko, nilikuwa bado niko pale natangaza.
Sasa kipi ambacho kilikufanya utukimbie mzee?
Mimi nilikuwa napenda kazi mbili. Unajua malengo yangu alikuja kuja kufanya kazi kwenye redio kubwa au TV kubwa. Sasa nilikuwa nawaza jina nitapataje, nichomokee kwanza kwenye kuchekesha huko.
Sawa.
Yes, naamini jina langu likiwa kubwa vizuri naweza kuomba kazi kwenye media kubwa pale Dar es Salaam sasa kwamba nimetosheka. Mimi kutangaza napenda. Mimi nilikuwa napenda kufanya kazi ambayo sitovaa sare tena. Unaona shule unaamka asubuhi, unavaa sare unaenda shuleni. Kila siku miaka mingapi hiyo? Mimi hiyo kazi nilikuwa sitaki tena, kama polisi, mwalimu, nani, niwahi tena asubuhi. Ndio maana nilikuwa napenda utangazaji na kuchekesha kwa sababu nilikuwa naamini ni kazi ambayo nitakuwa huru, nitavaa ninavyojisikia.
Basi shukrani sana kwa time yako mzee. Mimi nisikuchoshe.
Shukrani sana wazee kwa time yenu pia. One love.
Bwana, sisi tunamaliza hivi na kipande hiki hatuna tena cha kufanya. Kwa hiyo tunamaliza, tunaondoka, tunaliacha ili eneo kama lilivyo, lakini makubwa yameendelea humu ndani. Kama ambavyo umeona watu ambao nimepiga nao mastori ni watu ambao kwenye kalia ya uchekeshaji ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Presenter dunia nzima,